Naomba kwanza uniruhusu nizungumze nikiwa hapa kwa heshima ya madhabahu hapa juu. Wengine wetu sio wasafi kama nyinyi. So, as a bishop of this facility, please allow me to speak from here so that we can keep your sanctuary clean from where the word of God will be proceeding every Sunday in this cathedral. Si ndio? Munaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tangu tuonane watu wa Ruai, tangu tuonane vile ambavyo praise and worship yetu imefanya hapa, mimi Mungu amenibariki, naruka kama tai, lakini ile kitu imenishinda ni kudance. Hiyo mtanisamea. Kwa hivyo dancing ilivyokuwa ikiendelea hapa, move zangu sio kama za Janet na hao wengine, na zile za praise and worship walikuwa hatari sana. Tuwapige makofi. Nimesikiza Bishop, nimesikiza historia ya kanisa hili. In 1996, I was joining Form 1 in some school in Kakamega called Musingu High School. And that you have walked this journey, mlianzia kwanza kwa garage, alafu mkaingia kwa sanctuary ambayo inaweza shika watu 60 peke yake, mpaka mmefika mahali ambapo mmefika hapa. Kweli hatuwezi kuacha kusema asante kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu.
Okay, welcome back ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is MikeAN's Commentary. Na nashukuru sana kwa support ambayo mnanipea each and every time. If it is your first time, please, I want to request your subscriber, your like and your comment on the video. Guys, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Watu na video zinajitokeza zinasema kwamba Edwin Sifuna aende hadi kwa kamba, asilegeze, no, aende hadi kwa kamba. Kamba iwe ni farasi mbili. Nani na nani? William Ruto, Edwin Sifuna. Tazama video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Kumbuka tu kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video hii.
Message to you Bwana Sifuna Omwami, tafadhali tafadhali tafadhali, sikiza ground bro. Hii kitu najua ni farasi mbili, lakini wewe ndio stallion bro. Usipokimbia na hiyo farasi nyingine, uachie mtu mwingine ashike usukani, hii tumepoteza bro. The only way we'll win this is if you are the one in front, because not everybody is born to lead from behind. Sifuna, sisi sote tuko nyuma yako bro. Ukikosa kuchukua hiyo usukani mbele, usitulaumu jamaa wako akirudi. Mimi nawaambia, take it from me. The only way that everybody will come out and show support for the opposition is if you are the one in front. Trust me. Na huyo kapteni wako mchunge vizuri.
Shida sio Sifuna. Namba 2, ndugu yangu, wale ambao wanasema tunavuruga chama, mimi ninajua, nimekuwa sijajua chama kingine tangu nianze mambo ya siasa. Mimi 2002 sisi ndio vijana tulikuwa tunaimba yote yawezekana bila Moi pale Uhuru Park, unanielewa? Na sijajua kiongozi mwingine ni Raila Odinga peke yake. Nimekuwa mwanachama wa ODM. Na wakati huu wote ukiangalia historia ya ODM, kumekuwa na hii inaitwanga movements within the party. Kulikuwa na ile ODM fresh, kina mama wakafanya hatubanduki. Yani hakuna kitu ambacho inasemekana kwamba katiba ya chama haisemi ati lazima sisi wote tutembee kwa kipamoja. Unajua watu wana nguvu tofauti. Kwa mfano nikianzisha vuguvugu la vijana ndani ya chama cha ODM, yote ni kuchangia nguvu ya chama. Wao walipoanzisha Linda Ground, Nani aliwaambia? As in, nani amewakataza? Nani amewakataza? Watembee kwenye ground wakilinda ground, lakini wanalinda ground kutokana na fisi, na wao wenyewe ndio walifungulia fisi kuingia kwa ground yetu.
Okay. Mheshimiwa, labda kabla, kwa sababu ya muda na bado tutaingia nayo katika awamu inayokuja, kwa sababu leo ndio ile siku leo ni leo.
Leo ni radio Lazima waelewe hii.
Swali moja hapa, kuna baadhi ya wakosoaji wako wanahisi kwamba you are also speaking from both sides of your mouth and I'll tell you why.
Kivipi?
Kwamba kwa njia moja wakati fulani umezungumza ukisema kwamba you don't want to be SG wa Oburu na ukamuita mediocre kama sijakosea.
Alisema kwamba hawezi kuwa SG of mediocrity.
Na kwa upande mwingine kuna hili jopo na kuna bila shaka jaribio la kuweza kutaka basi swala hilo liweze kutatuliwa kupitia kwa jopo la utatuzi wa migogoro ndani ya vyama. Hivi msimamo wako ni gani? Unataka kuwa SG? Hutaki kuwa SG?
Wacha niwaelezee.
And are you still the SG?
Mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Sijatolewa na shughuli hiyo nzima iko mahakamani, na ni kwa sababu moja peke yake. Nimekupa story ya kwamba nilikuwa tayari kumpatia Mheshimiwa Oburu barua nimwambie wewe, kama bado you feel that Sifuna should not be the SG, you can get opportunity to appoint your own SG, si ndio? Nimesema publicly sio lazima Sifuna akuwe SG. Kile kitu ambacho tunasisitiza sisi, tunalinda maadili na sheria na katiba ya chama cha ODM. Umesikia tukiwaambia kwamba tulikuwa tunatarajia tuite mkutano wa NDC ambao kuna uchaguzi wa viti vyote. Mimi Sifuna niende kwa debe, wao sijui wako na SG wangapi, wasimamishe yule mtu ambaye anataka. Akinishinda katika uchaguzi wa chama nikubali, yeye akubali kwamba kuna watu ambao wameonyesha nia ya kukua viongozi ama vinara wa chama cha ODM. Kuna watu ambao wanataka kuwa wenyekiti wa chama cha ODM. Walete lineup yao, tulete lineup yetu, wananchi wakuje pale Kasarani wachaguane. Iwapo watatoa Sifuna kwa njia ambayo inafaa, mimi sitang'ang'ania kitu, siwezi kuamilia kitu. Hii kitu si yangu, ni ya wanachama wa ODM. Ile kitu unaona tukifanya kotini ni kuwarai kwamba wafuate katiba ya chama. Mimi nataka nirudie hapa sasa, sisi wanalinda mwananchi tunataka uchaguzi ndani ya chama cha ODM.
Kwa hivyo uko tayari kuwa SG wa Oburu Oginga?
Nakuambia na niko tayari kuwa SG wa kinara ambaye amechaguliwa na wanachama wa ODM. Tuingie kwenye debe. Na shida ambayo tuko nayo, unajua mimi mwenye aliniharibu ni Raila.
Alikuharibu ama alikutengeneza?
Aliniharibu kwa sababu Aliniharibu, wacha nikuambie vile aliniharibu, ndio maana watu hawanielewi. Baba aliniharibu kwa sababu baba alikuwa anaheshimu kila mtu. Baba alikuwa ananiheshimu mimi, ingawaji nilikuwa mtu mdogo sana kwake, alikuwa ananionyesha heshima. And do you know that is how Baba earned the respect and the name Baba. Nimewapa mfano, mimi nina stories za hadithi za siku nyingi bana. Mheshimiwa Raila Odinga alipopoteza kijana yake
Fidel.
Fidel. Mwaka wa 2015 nilienda kumpa pole. Fidel alikufa Jumapili. Jumatatu niko Karen kumwambia baba pole. Nikaenda na wageni walikuwa ni wengi wanaingia kuja kutoa pole zao. Nikamwambia baba pole. Wakati huo tulikuwa na uchaguzi mdogo kule Homa Bay ya senator baada ya Mheshimiwa Kajwang' Gerald kuaga dunia.
Kajwang', naam.
Na baba alikuwa ameenda Homa Bay before, akasema kwamba kutakuwa na mchujo wa wazi ili kuchagua yule ambaye atakuwa mgombea tikiti ya chama cha ODM. Baadaye akageuza akasema tunataka kuenzi familia ya Gerald Otieno Kajwang' kwa kumpa huyu Kajwang' wa sasa Moses, tikiti ya moja kwa moja.
Moses,
Nikamwambia mzee, hiyo hatutakubaliana, nikakataa. Na tulikuwa tuna campaign kwa sababu ya rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Jakakimba, pia alikuwa anataka hiyo.
Silas.
Silas.
Haya, nilipoenda kuona mzee kumwambia pole, nikamwambia pole kwa sababu tulikuwa tuna avoidiana. Mimi nilikuwa na muavoid juu ya hiyo story ya
Wewe unataka kufanyika mchujo?
Sasa lakini imebidi tuonane. Sasa nikaenda nikamwambia mzee pole, alafu nikahepa haraka. Jamaa akanifuata. Akanisimamisha hapo kwa corridor hapo nje ya nyumba yake, akaniambia Sifuna, ngoja kwanza. Kuna kitu nataka tuelezane hapa, nimeambiwa umekasirika sana. In fact alitumia kizungu akasema, I have been told you are sulking. I need to explain to you why we need to honor the family of Nyakwar Nyakwamba.
Yes.
Can you imagine? Katikati ya huo huzuni wote amepoteza kijana yake, amechukua muda kunielezea uamuzi wake kuhusu swala zima la Homa Bay. Huyo ndio mzee aliyeniharibu. Akaonyesha kwamba Anamuenzi kila mtu. Tulikuwa sisi tumezoea vile vijana wanasema kuchukua moto direct kutoka kwa transformer. Kwa hivyo ukiniweka kwa power bank inanisumbua kidogo. Inanisumbua kidogo. Sijui kama mnanielewa.
Bana,
Na msiseme nimetusi.
Tuko na seneta wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna. Mheshimiwa Sifuna, tunampisha msomaji wetu habari. Nasema maana yupo ndani ya studio.
Nimekalia kiti chake.
Kiti chako kingine kiko hapa.
Sawa.
SG wa SG unajua
Usikuwa umetumwa wewe. Simu zimepiga. Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru wote ambao wanatusikiliza kupitia Radio Berur na hapa Radio Maisha. Kuna rafiki yangu sana ambaye amekuwa mshirikishi wa ODM kwa muda mrefu kutoka kule Bomet. Anaitwa Ronald Ngeny, tunamuitanga Tinget.
Tinget, yes.
Yeye anafanya kazi pale Chungwa House na anasema pia yeye anasikiliza.
All right.
Na watu wa kule Bomet wanamjua vizuri sana. Sasa haya maswali ni mengi sana, lakini unapoyachukulia yote kwa kipamoja kuna maswala mawili ama matatu ambayo yanaibuka kwa sababu watu wangependa kujua huu msukumo mzima na ili vuguvugu zima tunafanya kwa sababu gani?
Okay.
Yule Steven Mweresa aliuliza endgame ya Linda Mwananchi ni nini? Kwanza kabisa nataka nieleweke vizuri. Kwanza mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi ni mwana ODM.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu nimekuambia kwamba sijajua chama kingine chochote. Na nilivyosema kule kwingine kwenye Spice FM ni kwamba it is never too late to do the right thing. Kila mtu anajua ukweli ulipo na kila mtu anajua kwamba wengi wa wanachama wa ODM, kwa sababu na sisi wanatuzungumzia sisi wote kama viongozi.
Naam.
Wengi wa wanachama cha ODM hawakubaliani na baadhi ya uamuzi ambao umefanywa na wale walioko katika uongozi wa chama kwa sasa. Hawakubaliani na huu wito wa kukaa pamoja na Mheshimiwa William Ruto, hawakubaliani na msukumo wa mambo ya two term. Kila mtu anajua kwamba William Ruto is bad for this country na wanachama wetu wenyewe wametuambia. Kwa hivyo kile ambacho tunajaribu kushinikiza ni kwamba bado kuna muda wa kufanya lile ambalo wanachama wetu wanataka. Tuitishe mkutano, watu wachaguane, kwa sababu kwa sasa kila mtu amejua kuna kambi ambayo inaunga Ruto na kuna kambi ambayo haiungi Ruto. Tufanye uchaguzi, iwapo tutafanya huo uchaguzi, wacha wanachama, kwa sababu mimi najua wanachama watachagua timu yetu ya Linda Mwananchi kuchukua uongozi wa chama hiki.
Why are you convinced hivyo?
Kwa sababu nimetembea katika maeneo ambayo yamekuwa ni ngome ya chama cha ODM. Unakumbuka kwamba tulianzia mikutano yetu kule Busia. Wengi hawajui, na kwa sababu mimi ndio katibu mkuu na ninaweka stakabadhi za chama, kaunti ambaye imesajili wanachama zaidi ambao ni wapiga kura ndani ya chama cha ODM ni Busia. Sio Homa Bay, sio Migori,
Si Siaya, si Kisumu.
Si Kisumu.
Okay.
Ni Busia ndio ina wanachama wengi zaidi wa ODM. Nimeenda kule mkutano wetu wa kwanza tulifanya ndani ya mji wa Busia. Na wametuambia ya kwamba kwa maoni yao wao wanataka tuende njia tofauti. Nimefika Mombasa kwa sababu Mombasa na hiyo imekuwa ni ngome ya chama cha ODM. Na kuna mtu ameuliza hapa swali eti tuna ajenda gani kwa sababu ya watu wa Rift Valley ama wa Kalenjin.
Yes.
Nataka nimkosoe kwamba
Karibu mtazamaji mpendwa, na njoo tuelezane na tuelimishane kwenye ulingo wa siasa, nikiwa wako Mikeann's Commentaries. Guys, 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 mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kumwendea segemnege, sio mwingine wala ni President ule aliyopo William Samoei Ruto, na utakubaliana nami nikisema ya kwamba Edwin Sifuna amnyima usingizi kila kukicha. Edwin Sifuna azidi kupasua mbarika kila kukicha kwa ili swala la kuwa ni nani hasa ataweza kupeperusha bendera itakapofika mwaka 2027, kwa sababu masiku nazo zinazidi kuyoyoma. Tuko na less than 500 days na watu wanazidi kusema ya kwamba Edwin Sifuna afike hadi tamati. Guys, umeona kwamba Edwin Sifuna, kuna jamaa anasema ya kwamba farasi ni mbili, na if Edwin Sifuna atafika kwenye ulingo ama kwenye kamba, ajue ya kwamba ako na watu ambao watamsupport.
Na wanasema ya kwamba asije akateleza kusema ya kwamba anaunga mtu mkono, la hasha, na awe aende akiendanga hadi tamati. Na jambo ambalo linanitia wasiwasi ni kwamba hata Edwin Sifuna mwenyewe anasema ya kwamba ataenda akiendanga hadi tamati. Na umeona ya kwamba Edwin Sifuna, kitu ambacho amenifurahisha nacho ni kwamba kulikuwa na kanisa ambayo alienda kuhudhuria pale, na alipopewa nafasi ya kuhutubia alisema ya kwamba sio vizuri wanasiasa kupanda ama kuhutubia kwenye madhabahu, bali wahutubia hapo chini, na akaomba awe ashuke chini ili akazidi kuhutubia. Na hilo ni swala nzuri na ni heshima ambayo ameipa hilo kanisa. Na jambo lingine, utakubaliana nami ninaposema ya kwamba watu hasa asilimia kubwa zaidi ya Wakenya, they need Edwin Sifuna to be vying as a president comes 2027, and everyone needs to choose wisely because ukiangalia hata jana clips za former president alisema nini? Former president alisema kwamba you Kenyans choose wisely because last time I told you to choose wisely, but you did it, and that's why you can see those trouble, you can see you are crying each and every time because of you are ignorant. But if you will still choose wrongly, you will still crying, you will still saying that, oh, this is not, oh, this is not. But I can say that 2022 votes, William Ruto alikuja na new strategic ya kusema ya kwamba aliwin trust kwanza ya makanisa zote. Aliingia kwa makanisa, liwe kanisa dogo ama kubwa, ali make sure ameingia ndani na aka make sure ameweza ku brainwash kila mtu ili aonekane kuwa malaika. Na hata alipofika Israel, akafika Israel akawa like anafunga akilia, people wakaona kwamba oh my, this is God giver and this is a angel, huyu ni Mungu tu ametupa kwa hakika. Now we got a president that we always need or request, without knowing that the word of God say that si kila mtu anayesema is not all people who say God, God will see the kingdom of God. And I want to say that Edwin Sifuna, it makes William Ruto to cry each and every time because the high population of people were ready to follow footsteps of Edwin Sifuna and were ready to go where Edwin Sifuna will tell them. But Edwin Sifuna, if Edwin Sifuna will choose to go in a Rigathi Gachagua, do you think this opposition will have time to remove William Samoei Ruto, or it will bring more trouble to the team? Because when you compare Rigathi Gachagua with Edwin Sifuna, I think Edwin Sifuna is how that guy has more people and has more popular compared to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tangia akuwe impeached hatujaona kwamba akimove, au tumeona tu kwamba amekatalia Mount Kenya, but you can see how Edwin Sifuna is moving, how people are ready to follow Edwin Sifuna. So Edwin Sifuna amjibu William Ruto akisema ya kwamba wacha tukutane debeni na kitakachofanyika kifanyike. Subscribe, like na pia comment.